Ni katika harakati za kuokoa maisha. Gari la kwenda mbio kusafirisha kundi la pili la watu 20 ambao baadaye walilazwa hospitalini kutokana na maumivu ya tumbo, kuumwa na kichwa na kutapika.
Anasema tumbo anasikia anasokota, sijui anasikia chungu, anasikia mara anasokota, hiyo anatibiwa saa hii, anakunywa dawa saa hii.
Kulingana na habari, mwenye ng'ombe aliondoka kwenda safari na kuwakataza wanakijiji kumla mzoga na kuruhusu azikwe, lakini ombi lake halikusikika. Wanakijiji walisafirisha mzoga huo hadi sehemu ya kunywa pombe na kusherekea nyama.
Ng'ombe ilikuwa nimegonjeka na watu akachinja, mwenye ng'ombe akachinja, na alikuwa ameenda safari, akasema hiyo ng'ombe usikule, kuna watu anakunywa pombe, anakuja kukata hiyo ng'ombe na kupeleka kwa kijiji kwa pahali anakunywa pombe na kukula hiyo ng'ombe.
Baada ya muda wakaanza kulalamikia maumivu ya tumbo na kuumwa na kichwa. Watu 20 walilazwa, kijana aliyekunywa supu ya mzoga akiaga dunia, huku madaktari wakifanya kila juhudi za kuokoa maisha.
Ile alikula ameleta hapa yote na hiyo ilikuwa na sambaza yote ameleta hapa, na kuna mtoto mmoja ameaga dunia.
Hata hivyo, wengi wa watu hao wako katika hali shwari.
Tulichinja tukachukua nyama tukakula. Sijui kwa sababu alipigwa sindano, sijui alikuwa sindano tano.
Ni hatari sana kula mzoga wa mnyama aliyekufa, hasa isikose kujulikana chanzo cha kifo chake. Wananchi wanashauriwa kumzika mnyama wa kuuliwa ikiwa amefariki, kwa sababu huenda madhara yakawa mabaya zaidi. Helen Titus, Undugu TV.